Rais ameandaa programu maalum pia ya kuwakopesha hawa ambao watakuwa wamepata vitambulisho hivi, watakapokuwa wamesajiliwa kama wajasiriamali kupitia vitambulisho hivi. Kuna dirisha la mikopo ambayo Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha. Ukomo unakwenda mpaka shilingi milioni 4. Ukomo wa mkopo unakwenda mpaka shilingi milioni 4. Sasa ni juu yenu, utakopa kuanzia labda milioni 1, 500,000 kulingana na shughuli yako unayoifanya kwa ukomo wa shilingi milioni 4. Na hivi vitambulisho vilikuwa vimesimama kwa muda, lakini sasa tunavirudisha, lakini tunavirudisha kwa staili nyingine ambayo imeboreshwa zaidi. Kitambulisho cha zamani mlikuwa mnakivaa shingoni, si ndio? Wale wajasiriamali walikuwa na vitambulisho vya zamani, si walikuwa wanavivaa shingoni? Lakini hiki ni kitambulisho ambacho hata wakati mwingine ukiulizwa kitambulisho utakitoa hiki, kwa sababu tena kimeboreshwa. Vitambulisho hivi vimeungwa kwenye mfumo wa benki. Kwa hiyo ukienda kukopa benki, wakitaka kupata taarifa zako watazipata pia kwenye kitambulisho hiki. Tunaelewana vizuri eh? Kwa wale ambao wana vitambulisho vya NIDA, hii hapa imeungwa pia kwenye mfumo wa vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo ukienda na hii utasomeka NIDA. Lakini ukienda benki kama unataka kukopa, lakini benki ya NMB wakiangalia watakuona, sijui anaitwa nani huyu, anaitwa Duni Ramadhani Mohamed. Akienda benki anaenda kukopa, mtu wa benki angetuambia kuna mahitaji mengine hatahitajika kuwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana kitambulisho hiki ambacho kimeungwa kwenye benki. Lakini la pili, anasomeka taarifa zake kwenye mfumo wa NIDA, wanaweza wakamuona. Kwa hiyo hakuna ubabaishaji, lakini mtakopa kupitia benki. Sawa? Taratibu zitakwenda na kukopa, na waombeni sana, sio msaada. Unaitwa nini? Unaitwa mkopo. Ukumbuke pia kurejesha. Sawa? Na mimi nitumie nafasi hii kuwakumbusha na kuwapa habari njema pia kwamba hii mikopo ni dirisha jingine. Yaani mwaka huu mtaikimbia mikopo mpaka mtaikimbia. Kuna mikopo ya halmashauri ambayo kupitia halmashauri mikopo ile ilikuwa imesimama kwa muda, lakini sasa hivi mikopo hiyo inatolewa na sisi tuko tayari. Sasa hivi tunasajili vikundi kwa ajili ya kuja kuwapa mikopo. Mikopo hii ni maalum kwa kina mama, maalum kwa vijana, maalum kwa watu wenye ulemavu. Na kizungumza vijana, zamani ilikuwa ujana ulikuwa unaishia miaka 35, lakini wakasema hapana, tumeongeza tena umri wa ujana kutoka miaka 35 mpaka miaka 45. Sawa? Nisisikie mwanadada binti mzuri ana miaka yake 30, ana miaka yake 40, alafu mtu anamwita mshangazi. Ninachokusudia kusema ni nini? Mkopo utakopa mpaka umri wa miaka 45. Hii ni haki yenu, kwa maana kwamba tunaongeza mikopo mingine. Sasa hivi tunazo fedha za kuwakopesha hayo makundi ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, tunawakopesha. Tunazo fedha ziko tayari, tuna zaidi ya shilingi bilioni 1. Sawa? Na tunazokusanya sasa hivi tuko na bilioni 2. Wanasema ukitaka kumsaidia mtu kitoweo usimpe samaki, si ndio? Mpe nyavu akavue mwenyewe, yeye ndo atajua anataka kuvua samaki gani na anavua wangapi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kukupeni mikopo mkafanye biashara, tunawapeni mitaji. Biashara gani unafanya ni wewe. Mimi ambacho ningetamani ni kuona watu wanaopata mikopo hii na wao wanabadili maisha yao kutoka kwenye maisha mlionayo kwenda kwenye maisha wanasema level nyingine.
Mwende level nyingine kutoka kwenye level hii tuliyopo. Nataka nione mtu anayekopa kwenye programu hii ya ujasiriamali anakopa, lakini naye anageuka na kuwa mfanyabiashara mkubwa. Na tutunze hizi kumbukumbu ili baadaye uje kuwa ni ushahidi wa mafanikio ya haya mambo tunayoyafanya, kwamba huyu alianzia hapa lakini leo yuko hapa na wala hahitaji tena, amewaachia wengine waendelee kukopa kwenye mpango kama huu, kwa sababu atakuwa anahitaji mtaji wake zaidi ya milioni 4. Lakini na wale wanaokopa kwenye vikundi hivi vya asilimia 10, na ninyi kopeni, rejesheni, kwa sababu ni mzunguko. Zile za serikali tunazotoa kupitia halmashauri hizo ni za mzunguko, ukikopa rejesha na mwingine naye akope. Bahati nzuri zile za upande wa halmashauri hazina riba, unafanya biashara yako vizuri. Lengo ni nini tunafanya yote haya? Lengo ni kukutoeni ninyi kwenye mikopo ile mnaita ya kausha nini? Na nyinyi mnahitaji damu jamani.
Tarehe 25 Januari mwaka 2022, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya mazungumzo na uongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo hayo alibainisha dhamira ya serikali kuwatambua wafanyabiashara ndogo ndogo nchini kama kundi maalum linalohitaji uratibu na usimamizi. Hivyo aliamua kuliweka kundi hilo chini ya uratibu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Hivyo wizara yenye dhamana ya makundi maalum kwa kushirikiana na OR TAMISEMI ni wizara ya kisekta imeendeleza jitihada zilizokuwepo na kuimarisha mazingira ya uwezeshaji. Baadhi ya jitihada hizo ni pamoja na kuwapanga katika maeneo rasmi yaliyotengwa na kuendelezwa, kusimamia upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya masoko kwenye halmashauri mbalimbali nchini, kuwatambua, kuwasajili na kuwapatia vitambulisho vya kidijitali vya ujasiriamali, kuwawezesha kupata mitaji, kuwajengea uwezo viongozi wao kuanzia kwenye ngazi ya masoko, wilaya, mikoa na taifa kuhusu masuala ya uongozi bora, ujasiriamali, mawasiliano na uzingatiaji wa katiba ya nchi. Katika utekelezaji wa jukumu hili, wafanyabiashara ndogondogo wataendelea kupata nafasi ya kufafanuliwa fursa zilizopo serikalini, kwenye taasisi za fedha na taasisi zingine ili waweze kuzifikia na kunufaika